Tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na elimu, vijana wameombwa kujisajili kwenye vyuo anuai ili kujifunza masomo ya kiufundi ambayo yatawapa nafasi ya kujiajiri wenyewe badala ya kungoja serikali kuwapa kazi za afisini. Wito huo ulitolewa na mkurugenzi mkuu wa chuo cha kiufundi cha Mark Garage kilichopo katika eneo la Westlands, Grace Ranji, kwenye hafla ambapo shirika la The Standard lilizuru chuo hicho kuzindua mpango wa Newspaper in Education.
Right now we have a crisis in the country because we have a lot of youths that have really done those major courses, but they do not have employment. Why? Because they are looking for the white collar job. If they come in and sponsor students and do these courses for repair and everything, then it's going to solve a bigger crisis because everyone will be able to do self-employment.
With the technical courses, a student is able to start earning a living in a very short time. It only takes 3 months at most, and the graduate is able to secure a job.
Hizi technical courses zinalipa kuliko hizi degrees zenye watoto wanafanya siku hizi, kwa sababu mtoto anafanya degree miaka 4, anarudi anakaa nyumbani karibu anamaliza miaka zingine 6, hajapata job. Lakini with these technical courses, mtoto akitoka anaenda anapata kazi immediately.
At Magarage, we've been equipped with both theoretical and practical knowledge, doing everything with hands-on. And I can say I've been equipped and I'm a proud person.
Na kando na hayo, waziri mwandamizi Musalia Mudavadi